Hayo yamebainishwa na kuelezwa na Maimuna Hatibu, meneja madeni kwa mlipa kodi ya mapato mkoa wa Pwani, akimwakilisha meneja wa mkoa Yuvensia Lwihwa, akiwa ameambatana pamoja na Bakari Kapela, afisa elimu huduma kwa mlipa kodi katika semina hiyo. Aidha, Kapela ameongeza kuwa katika elimu hiyo sheria inawataka kulipa malipo ya kodi kwa kila anachokifanya katika taasisi zao, na wataweza kutambua mfumo mzima wa kodi na hivyo kuwaelewesha watumishi wao na hivyo kuweza kulipa kwa wakati muafaka.
Tumekuja hapa kuendesha semina na tumewalenga zaidi wadau wa serikali kuja kuwaelekeza namna ya kukata kodi kwenye kodi ya zuio na kuiwasilisha TRA kama inavyotakikana. Imeonekana kwenye sekta hii kuna mapungufu kidogo, kwa hiyo tumeona tufanye semina ili kuwajuza.
Ofisi yetu ya mkoa kuona haja ya kuwa na semina na taasisi za umma hususan katika hii kodi ya zuio, kwa sababu tunatambua wote sheria zinataka malipo mbalimbali na kufanyika aidha ya bidhaa au huduma. Kuna asilimia kadhaa za kodi za zuio inabidi zikatwe na kuwasilishwa Mamlaka ya Mapato, lakini kuna watu wanaotekeleza vizuri, baadhi ya taasisi bado zinaweza kutekeleza. Naamini mkoa wetu wa Pwani tutaweza kuzikusanya kodi sahihi zile kodi za zuio, na taasisi hizi za umma ni miongoni mwa wadau muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kodi za zuio zinakusanywa, kwa sababu wao wanafanya malipo mengi sana aidha ya huduma au.
Kwa upande wao, washiriki wa semina hiyo wanaelezea namna elimu walioipata ilivyowafungua mambo waliokuwa hawayafahamu, hivyo kuahidi kwenda kutekeleza, huku wakiongeza kuwa semina hizo ziwe ni za mara kwa mara ili kuweza kuwakumbusha umuhimu wa kulipa kodi.
Wasimamia majenzi, kuna kitu kinaitwa VAT. Lazima tujue kwamba mkandarasi anapofanya kazi anatakiwa kulipa VAT kwenda serikali, tuijue vizuri. Kwa hiyo wanatukumbusha, lakini na withholding tax ambayo wengi kama walikuwa hawaijui.
Sasa nimejifunza mengi kama kiongozi wa taasisi. Mojawapo ni muda ambao unapaswa kuwasilisha ile kodi ya zuio ambayo naikata kwa mtoa huduma. Mwanzo tulikuwa tukikata kila unapokata ile kodi unasema kimbiza peleka.
Kwa hiyo leo ndio tumefafanuliwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa mtindo kama huu, ningependekeza hata wanaokuja waweze kuhudhuria semina, yaani TRA waongeze wigo wa kuleta semina.
Nikiripoti kutoka Kibaha, mkoa wa Pwani, Monica Msomba.